Sisi NCCR Mageuzi, mnajua itikadi yetu ni ya utu, na tunajitofautisha na vyama vingine vya siasa kwenye msingi iliyoko ndani ya itikadi yetu. Ndio mwanadamu anapozaliwa anaanza na ubinadamu wake kwanza, utu wake kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hivyo itikadi yetu ya utu, tunahitaji taifa letu la Tanzania tukiwa ni sehemu ya makubaliano ya namna bora ya kuendesha taifa la Tanzania kwa maslahi endelevu kwa ajili ya kukuza ubinadamu wa Watanzania kwenye masuala mbalimbali ya uongozi kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zinazoambatana na katiba, katiba ikiwa ni sheria mama, namna bora ya kufanya Tanzania iweze ikawa ni sehemu salama na sehemu iliyo bora zaidi kwa ajili ya kukuza utu wa binadamu, kukuza haki msingi ya binadamu ya kuzaliwa, kukuza haki msingi ya kila mmoja kufaidika na taifa lake kwa ajili ya kukuza na kujipatia maarifa zaidi ili Tanzania iweze kuwa salama na sehemu nzuri ya kuishi. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuwa na mawazo mbadala, kuwa na fikra mbadala sio jambo ambalo ni lenye kuleta mfarakano katika jamii. Ndio maana tulipoanzisha mageuzi tulisema upinzani sio uadui. Tulisema upinzani ni tunabadilisha fikra, tunakuja na mawazo mbadala, tunagonganisha fikra. Upinzani sio matusi. NCCR Mageuzi 95 2000 tulikuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Japo vyama vingine walitokana na kuto kuelewana ndani ya NCCR Mageuzi, tukapata uzoefu huo, misuguano hiyo, vyama vingine vikachukua wanachama wa NCCR Mageuzi. Hatukugombana, hatukulalamika, hatukutoa matusi. Nakumbuka hata kule Tarime diwani wetu wakati huo Chacha Wangwe yuko diwani wa Tarime mjini akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na akawa mwenyekiti wa mkoa. Hatukulalamika, hatukugombana. Ni utaratibu tuliojiwekea na yote tulioandika kwenye misingi ya kisiasa ndani ya chama chetu ambayo kwenye katiba ni kuheshimu demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kuheshimu. Kwa hivyo yeyote anayetoka NCCR Mageuzi akienda chama kingine hatugombani, na mmekuwa washuhuda. 2015 masuala ya Ukawa tumeshiriki, na Ukawa ni mtoto wa NCCR Mageuzi. Hatuwezi tukaharibu ushirikiano wetu, tukaharibu mchakato ambao tumeanzisha zaidi ya miaka 28 ya kamati ya katiba ya taifa letu ya Tanzania, NCCR as a National Committee for Constitutional Reform, na Ukawa umoja wa katiba wa Tanzania. Tukasema eti katika migongano ya kifikra labda mmoja anatoka chama hiki anaenda chama hiki, basi inaleta mfarakano kwenye jamii au inavunja ile misingi yetu tuliyokubaliana, misingi ya kukuza utu wa mama Tanzania. Na vyama hivi vya siasa na viasa vyote tu na Chama cha Mapinduzi na yote, tuzungumzie utaifa wetu, tuzungumzie uzalendo wetu. Taifa hili likiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Tubishane kwa hoja. Sasa yameanza kutokea matusi yanayodhalilisha sana, natukanwa sana mimi binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Sawa, mimi kama ni matusi hayanipi shida sana, lakini ujue matusi kila unalolisema unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu hii halafu inabeba mambo maudhui makubwa. Halafu unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Sasa matusi tunayotukanwa leo, ukiwa upande, mkiwa pamoja na bado tuko pamoja, tunatukanana, tunadhalilishana, hakuna wenye kukemea matusi haya. Ni jambo la lenye ambalo sio zuri, ningependa nilikemee kwa nguvu zangu zote, na hasa nikemee wale wanaotukana mimi binafsi, wanaotukana chama. Mimi ndio msemaji wa NCCR Mageuzi. Tuna haki ya kuwa na fikra tofauti na wengine. Sasa haya ni mambo ya msingi. Mfano leo nimeitwa na Mheshimiwa Rais. Nimetoka huko ndio sababu nimechelewa, nimekuja hapa. Alikuwa anaongea na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Nadhani ameongea na wengine pia. Na mimi amenialika kama NCCR na mwenyekiti wa TCD. Ndio nimetoka huko sasa hivi. Nimemuuliza nchi hii tunaipeleka wapi? Akanambia kama nilivyowaambia mabalozi, Ninaendelea kusisitiza uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Na mimi nikamwambia lolote tutakalolifanya mwaka huu kwa sababu hizi chaguzi zinafarakanisha sana mataifa ya Afrika, hasa ya Afrika. Chaguzi ni tukio tu, likishaisha nchi inaendelea kuwepo. Sasa yale ya msingi tukae chini, na hasa wale wadau, na hasa sisi vyama vya siasa tuzungumze, tuone hili linawezekana, tuweke kanuni, tuweke taratibu kwa mujibu wa sheria, tuyazungumze. Na amenihakikishia kauli yake ilikuwa ni thabiti, na naamini ameongea na vyama vingine pia, kila chama kuzungumza mambo haya, kama ni vyama vingapi sijui ni mamlaka yake, lakini sisi NCCR Mageuzi na hasa nikiwa TCD nimemkumbushia masuala ya maridhiano, nimemwambia masuala, nimemuomba masuala ya Watanzania na hasa wadau wa kisiasa kukaa pamoja, nafasi ya amani ya taifa letu, nafasi ya umoja wa taifa letu. Tusisahau kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, ambayo ni kauli ya utu iliyoasisi taifa letu la Tanzania. Hayo tumezungumza, hayo yanatugusa sisi sote. Sasa wale ambao wanajaribu kwenda kinyume na msimamo wetu wa itikadi yetu ya utu, ni bahati mbaya sana na hii inasikitisha sana. Sisi tunazungumzia, japo wanatutukana wao kwa sababu ya itikadi yetu ya utu, sisi hatutatukana matusi, hatutawarudishia matusi. Sisi tutazungumzia misingi endelevu ya kuliunganisha taifa letu. Hatutajibu matusi, hatutajibu kejeli. Wakiendelea na matusi yao, waendelee na matusi yao, sisi tutakuwa tunafikiria mambo ambayo ni chanya, mambo ambayo itikadi yetu inatuongoza, mambo ambayo yanaleta ustawi wa taifa la Tanzania. Watanzania watatujadili kwa matendo yetu, watatujadili kwa kauli zetu, watatujadili yale tunayoyaishi na tunayoamini. Na tukitamka jambo na tuomba Mwenyezi Mungu liwe hivyo, kwa kuwa sote tunaamini Mwenyezi Mungu. Na tutazingatia sana nguzo kuu tatu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa. Nguzo, kabla hatujafanya maamuzi yote, nguzo ya hekima, umoja na amani. Hekima, umoja na amani. Na kila tutakalolifanya tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tuweze tukafanya maamuzi yetu yaweze yakaleta ustawi kwa taifa la Tanzania. Tutawaombea wote pia katika maamuzi yetu ili taifa letu liendelee kuwa taifa moja. Jambo jingine ni kuhusu ilani zetu za uchaguzi. Hata NCCR Mageuzi tunaandaa ilani yetu ya uchaguzi. Tushindanishe ilani zetu za uchaguzi kwa hoja. Kwa mfano ni elimu. Elimu yetu tunataka tuipeleke wapi? Watanzania watuhukumu au watutathmini kwa je, haya yanayosemwa ni sahihi au sio sahihi? Kuna masuala ya tabia nchi. Nchi sasa hivi miundombinu imeharibika sana. Tunaijadili tunaiboresha vipi kwa maslahi endelevu. Na haya ninaamini sisi wa leo, kizazi kijacho kitatuhukumu kwa yale mema ambayo tunayoyatenda leo.